Ni kutokana na takwa hilo la kimataifa, Tanzania kama nchi kupitia wataalamu wake kutoka sekta mbalimbali hapa nchini imeanza kufanya tathmini za utekelezaji wa kanuni za afya za kimataifa za mwaka 2005 ili kuainisha mafanikio na changamoto za kanuni hizo.
Nchi wanachama wamekubaliana kwamba kukiwa kumetokea ugonjwa, hasa magonjwa yale ya mlipuko yanayosambaa, nchi wanachama watahitajika kutoa taarifa mapema iwezekanavyo kupitia ofisi za Shirika la Afya Duniani ambazo ziko katika kila nchi, na kuna kupeana taarifa mapema ili kuweza kuzuia ugonjwa huo usisambae na kuleta madhara makubwa, na pia kuzuia ili isiingilie biashara wala usafiri.
Kupitia kanuni hizo, Tanzania inapata mwanya wa kushirikiana na nchi nyingine katika masuala ya afya, hususan magonjwa ya milipuko.
Nchi yetu pia inashirikiana na nchi zingine kwa kupitia hii IHR au hii International Health Regulations, kwa sababu nimesema tuna kitu kinaitwa focal point. Focal point ni mratibu ambaye anaratibu majanga haya kama ikitokea, na anakuwa ana mawasiliano na Shirika la Afya Duniani kwenye ofisi ya nchi yetu, na hao wanashirikiana kwa njia ya mtandao na nchi zingine. Ugonjwa wowote unapobainika, tuweze kuwataarifu wanachama wengine ili kuwe na nguvu za kwa pamoja kuweza kuchukua tahadhari ili magonjwa yasisambae.
Kutoka jijini Arusha, Doto Kadoshi, ATV saa 1.